Asante sana watu wetu wa Meru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mko salama watu ya nyumbani? Si nimefurahi sana kurudi nyumbani. Si mnajua mamangu alitoka hapa Meru, hapa Katheri. Sasa si nikiwa Meru niko nyumbani. Tafadhali tuketi. Reverend Father Babu and the other Reverend Fathers, Wakristo wote, mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Tukija ibada ya shukrani ya kupata mjumbe wetu pale Ol Kalou, pia tukija kuchangisha pesa ya kukamilisha mjengo safi ya makazi ya father wetu. Mwaka wa 2023 nilituma Waziri Linturi tukiwa serikalini, na nimekuwa nikifuatilia vile ujenzi unaenda. Na nimeenda pale nimeona nyumba nzuri sana. Haijabaki pahali kubwa. Kwa hivyo leo tumekuja kuchanga pesa kidogo. Sisi yetu tunauza maziwa, hatuna pesa ya kuiba kwa SHA. Tumeuza maziwa, tukuja tuchange, tukamilishe hilo nyumba, ndio fathers wetu waweze kuishi vizuri. Watu ya Meru, nataka kusema asante kwa makaribisho. Nyinyi ni watu wetu na tunawapenda sana. Na sisi tukiwa hapa Meru tuko nyumbani. Unajua hapa Meru mtoto ni wa mama, si ndio? Si Riggy G ni mtoto wa mama? Kiana kia mwali. Ako nyumbani, ako nyumbani. Kwa hivyo wale wote wanapiga kelele, wajue mimi nikiwa nyumbani, nikiwa Meru niko nyumbani. Kama mamangu angekosana na mzee, ningerudishwa hapa, ningekaa hapa. Si ndio? Na sasa tangu babangu aliaga dunia, mama akaaga dunia, my sisters wakaolewa. Sasa mimi niko pale, niko lonely. Sasa pahali ya kuja kutafuta wajobo wangu na mashangazi ni hapa Meru. Si ndio? Si hata mnajua nilinunua shamba hapa nijenge hapa nirudi nyumbani. Kwa ile mashtaka nililetewa Senate, Kathuri wakanifukuza na Kirima. Ati mimi nilifanya makosa kununua shamba Meru. Ile mashtaka nilishtakiwa Senate. Ati makosa moja ya Riggy G afukuzwe kwa kazi. Ati alinunua shamba kwa mama yake huko Meru. Na watu wenye kunifukuza ni wa Meru. Saa ile mimi nataka nikuje nyumbani nikaribie wa Meru. Lakini shamba iko, si nilinunua? Mwaka ujao mimi nitajenga. Ndio tukiwa na maneno tunakaa hapa karibu. Si ndio? Siwezi kaa kwa hoteli, mimi ni mzee sasa. Nataka nikuwe na boma yangu hapa nyumbani na nikae na watu wetu. Mimi nataka niseme asante. Niseme tu mambo matatu. Niseme ya kitaifa kwanza, alafu niongee ya nyumbani. Tuanze na ya kitaifa ama ya nyumbani? Ya kitaifa. Mimi niseme jambo moja, Reverend Father. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit inaitwa Batuk. Imekuwa pale wakati ya Rais Jomo Kenyatta. Imekuwa pale wakati ya Moi. Imekuwa pale wakati ya Kibaki. Imekuwa pale wakati ya Uhuru. Hiyo training inaleta manufaa ya kutosha katika Jamhuri ya Kenya. Iko joint training program wa kwamba wale Waingereza wanaitwa Johnny wana train askari wetu. Inasaidia kwa mambo ya counter terrorism. Juu yake inaleta manufaa kiuchumi. Hapo Nanyuki watu wa Kenya wameandikwa 500 wanakaa pale Nanyuki na askari hawa wa Uingereza.
Hao askari wa Uingereza wanaleta manufaa kwa mambo ya local procurement, kwa mambo ya hospitality, kwa mambo ya transport. Hii town ya Nanyuki imekuwa town kubwa na iko na biashara kwa sababu hao askari wanaitwa Johnny wa kutoka Uingereza. Na hiyo town imekuwa very busy commercial center. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract we want 3 billion shillings. Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. Wazungu wamesema ati mnataka nini? 3 billion, iko na receipt? Hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdosi. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Wazungu wamesema hawezekani. Hiyo kamati ya Nelson Koech have taken the British round for 8 months asking for a bribe of 3 billion. The British have said no. They have cancelled the contract and moved to Tanzania. Hii town yetu ya Nanyuki itakufa. We are going to lose that town. The British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism, so that they spur commercial activities in Nanyuki town, hapo Nyati Barracks. Wazungu wamesema kama mnataka hongo, wacha tuhamie Tanzania. They are relocating to Tanzania. Tumezama. Ile hasara huyu Kasongo ametuletea, na makosa ni yangu, naomba msamaha watu wetu wa Meru, naomba msamaha. Si mimi ndio nilileta hii Kasongo, munisamehe. Ameumiza the economy of the country. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Aliyokuwa anaongea tu once, na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei, Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Wazungu wameniuliza, hii nchi yenu, the National Police Service, is there a provision for hooded men to carry weapons? We have seen people who are hooded carrying weapons. Those are terrorists. They should be shot on sight. The foreigners are asking, are we safe in this country? And I'm telling them we are not. There are too many goons everywhere. Na ndio nikasema watalii wangoje kidogo, investors wangoje kidogo, because mtalii moja akiuawa hapa, vile Julie Ward aliuawa in 80s, our tourism suffered for 20 years. And that is why I said it's better they stay away, we sort out the issues, instead mtu auawe hapa. Wazungu wanauliza, are we safe? I'm telling foreigners, you are not safe in this country. Stay in your country for now. Sisi hatuwezi toka hapa, sisi tuang'ang'ana hapa polepole because hatuna pahali ya kwenda. But you who have a choice, you investors, tourists, wait kidogo. Because Ruto amesema goons imekwisha. Since aseme kuna mtu ameshikwa. The goons are still around. They are hooded, they are having weapons. We want wewe kijana ya Ruto, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, can you issue a statement, a very categorical statement to the international community confirming that there will be no goons in this country going forward? Don't just talk in public rallies. Issue a statement to the international community that you have dealt with goons and goons will not be allowed again to harass people in this country. The country is not safe. It's not safe for Kenyans. It's not safe for foreigners. It's not safe for tourists. It's not safe for investors. That is the truth. Na ukitaka kujua iko shida, huyu kijana huyu, Minister for Goonism, gave diplomatic passports to international criminals from Sudan who have been barred from visiting any part of the world. He gave them diplomatic passports to travel all over the world. Those are international criminals. Huyu Murkomen gave them passports. We want to know, Bwana Minister for Goonism, have you cancelled those diplomatic passports you gave to terrorists, to criminals, war criminals from Sudan? We want to know, you have been selling IDs to foreigners as 15,000 shillings. You are actually the cause of insecurity in this country. You are the greatest existential threat to national security. Because you and PS Belio Kipsang, you are giving IDs to foreigners at a fee. You are not only threatening national security, but regional peace and stability. Kenya has been rated as number 2 importer of arms, second from Morocco. Those arms, police have asked them, they have not come here. These are arms that are going to Darfur to kill men and children and women. The other day, lori ilianguka pale Kajiado. Ilikuwa imejaa mabunduki, magrenedi, mpaka wananchi wanashtuka. Because those arms Kenya imenunua haijakuja hapa. Kenya now is a conduit of arms to go and kill women and children in Sudan, in Darfur. So when I heard William Ruto juzi akisema ati Khartoum ilimalizika, sasa wewe ndio unamaliza Sudan. Because wewe ndio unalete bunduki, unalete arms in exchange of gold, inaenda kuua wamama na watoto huko Sudan. Na ndio unaona Kenya is among the countries exporting a lot of gold, na hakuna gold hapa. Imetolewa Sudan, inapitishwa hapa, inasemekana ni ya Kenya. So wewe William Ruto, when you are saying Khartoum iliisha, wewe ndio unalete bunduki, unapatia Hemedti, anaenda kuua wamama na watoto pale Sudan. Pale Sudan hawa watu ya RSF wamepata pesa. Ile kiwanda ya kutengeneza pesa ilikuwa inaitwa De La Rue, ilifungwa na Uhuru Kenyatta. William Ruto amenunua through proxy.